Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru sana kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ili kuendelea kupata taarifa zinazowekwa hapa Toka Zamani TV, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Shukrani za dhati ziende kwa Ruaha Catholic University ambao wao wako pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka matokeo mikataba ya trilioni 17 ni ya sekta tofauti iliyosainiwa Dubai, upo wa kuboresha uzalishaji TSN. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi akumbusha Watanzania amani maadili, habari katika ukurasa wa 4. Watanzania Ukraine kupelekwa Poland, Romania, habari kwa urefu zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika radi ya ua vibarua 7 ng'ombe 6 shambani, habari katika ukurasa wa 4. Mfalme Zumaridi mbaroni, tuhuma usafirishaji haramu watu 149, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simanzi marubani wa Tanzania wahofiwa kufa Komoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nauli za ndege EAC za kera wa bunge, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika maadhimisho siku ya maradhi ya adimu, Dr. Mwinyi ahaidi kuyapa kipaumbele, asema kauli mbiu inaendana na dhamira ya SMZ kutoa huduma kwa wote. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Jaji Ramadhani ataka watendaji mahakama kuepuka rushwa, habari katika ukurasa wa pili. Tabia ahimiza ujasiriamali sekta ya kilimo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ya wataka wa Tanzania walioko Ukraine kukimbilia Poland, Romania, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Korea Kaskazini yarusha kombora la masafa marefu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Juhudi zinaendelea kuwatafuta abiria ajali ya ndege Komoro, habari ni katika ukurasa wa 4. Kikwete ataka watendaji ardhi kutoa huduma bora, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ndege ya zama bahari ya Hindi, abiria 12 marubani wawili hawajulikani walipo, mabaki yake yaokotwa yakielea. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika aishi miaka 8 ubongo wazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mfalme Zumaridi atiwa mbaroni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Vladimir Putin anataka nini Ukraine? Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni ziara ya Rais Samia Dubai, fursa kemkem, ashuhudia utiaji saini wa mikataba 36 yenye thamani ya trilioni 17 ikihusisha sekta mbalimbali, aziagiza mamlaka mbalimbali zinazosimamia utekelezaji wake kuhakikisha unafanyika haraka, viwango. Mwitikio wa uwekezaji kutoka nje kuja nchini wazidi kufunguka. Sasa mabilionea kutoka UAE kutua nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ajali ya ndege Komoro yazigusa familia za Mabodi, waziri Mazrui. Dr. Mabodi aenda Komoro kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu tukio hilo. Dr. Mwinyi ataka viongozi wa dini kuwa sehemu ya maendeleo, habari katika ukurasa wa pili.
Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Ukama atoa siri shule ya uongozi Julius Nyerere, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Aliyejiita Mungu Zumaridi mfalme ashikiliwa usafirishaji binadamu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mndolwa azindua rasmi kadi za kielektroniki Lindi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni radi ya ua 7 na kujeruhi 14 katika vijiji viwili tofauti, wengine wafariki shambani wakiendelea na kilimo, yumo baba na watoto wake. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika madiwani wanusa harufu ya ufisadi, habari katika ukurasa wa 4. Ziara ya Samia Dubai yaleta neema nchini, habari ni katika ukurasa wa 4. Baroni kwa tuhuma za kusafirisha binadamu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira katika ukurasa wake mbele limeandika ZFDA yateketeza tani 27 za mchele, habari ni katika ukurasa wa 3. Urusi hatuhitaji uhusiano wa kidiplomasia na nchi za magharibi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni washtakiwa ugaidi wapewa dhamana, mchungaji matatani tuhuma ya usafirishaji binadamu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti Nipashe limeandika Rais Samia ashuhudia utiaji saini mikataba 36 trilioni 17, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Tanzania waelekezwa pa kukimbilia vita Ukraine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpangaji atuhumiwa kuuza nyumba ya mmiliki milioni 140. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika radi ilivyoua watu 7 kujeruhi 14, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. 12 wahofiwa kufa ajali ya ndege ya Zanzibar. Lakini pia Chadema kunusuru makada waliofungwa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe katika michezo, ukurasa wake wa mbele umeandika kikosi cha kwanza chenye asisti nyingi EPL, habari ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Kaseja kocha watoa siri ushindi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hotuba ya Rais Samia yaleta neema Tanzania, yaingia makubaliano ya uwekezaji UAE, wa Tanzania zaidi 200,000 kupata ajira rasmi, uwekezaji miaka 4 kugharimu shilingi trilioni 17.35. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Mfalme Zumaridi mbaroni Mwanza kwa usafirishaji haramu, akabiliwa na tuhuma nzito, polisi wafunguka. Habari katika ukurasa wa pili. Radi ya ua watu 7 Rukwa, walikuwa shambani, 14 wajeruhiwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mfumo wa ETS waongeza mapato TRA, habari katika ukurasa wa pili. RC anusa ubadhirifu hospitali ya Handeni, habari katika ukurasa wa 4. Rais wa Ufaransa ampa medali mfanyabiashara maarufu wa Tanzania, habari ni katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwa uchache katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti, ya habari iliyopewa kipaumbele ni kumbe Mayele asilimia 60 tu, atupia mbili Saido balaa tupu, Yanga unbeaten mechi 23. Habari kwa urefu zaidi ipo katika ukurasa wa ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika mchezo unaofuata ni Geita dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa CCM Kirumba. Gazeti hili limeandika kama vipi tukutane kwa Mkapa, RS Berkane watibu wa mambo Bwalya ya Mzamiru waliamsha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, ikiwa ni Berkane 2 Simba 0, mchezo uliopigwa huko Berkane.
Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya Biashara. Gazeti Mwanaspoti limeandika Yanga waiteta Simba kambini, kesi nilizushiwa kifo turubai kufungwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Penati ya Kepa yaipa Liverpool bingwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, huku Mwanaspoti likiandika Burnley vs Leicester ni EPL kesho Jumanne saa 4:45 usiku. Gazeti Mwanaspoti pia limeandika ligi kuu bara kesho Jumanne ni Azam vs Coastal Union saa 1 kamili usiku Azam Complex. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa gepu hili mtawezana, Yanga wale waiacha Simba pointi 11, Mayele wa moto anazidi kutetema tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 3 Kagera Sugar 0, mchezo uliopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulieni, Simba bado moto, Berkane 2 Simba 0. GSM mabosi Yanga weweka kikao kizito, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Striker wa mabao ya kideoni arejea Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linatukamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.